Sisi hatuna chuki na Waembu, hatuna chuki na mtu yoyote. Mr. President, hii mboga hii ambayo inaitwa mgokaa ingekuwa inaenda kwako Rift Valley, wewe ungekuwa mtu wa kwanza kwenda kuizuia na watu wa nyumbani watakubali.
Kwa sababu mokokaa leo waumiza watoto katika nchi mzima. Mokokaa kutibu ambaye ameathiriwa na mokokaa ni vigumu kushinda hata kuathiriwa na zile dawa nyingine za ulevi. Kwa hivyo sisi ombi letu, ili kuwe na usawa, ni lazima watu wote wasikilizwe, wasikilizwe wanaonufaika kiuchumi na wasikilizwe wanaodhurika kiakili na afya na elimu na kijamii. Hapa ndipo itapokuwa kumekuwa na justice katika hii nchi. Pasina kufanywa hivyo itakuwa ni dhulma, kwa sababu haiwezekani tukaangalia upande mmoja, watu jimbo moja, kaunti mbili zinazonufaika kwa kuuza mokokaa na tukaacha Kenya mzima inaoumia kwa mokokaa, kwa akali ya jambo kwenye jimbo letu hili la Pwani. Sasa hata ikiwa ni uchumi, ni haki sisi kila siku tupeleke 40,000, milioni 40 tupeleke Embu na Meru, na sisi huku kwetu watu wafe njaa? La, si sawa. Hata kiuchumi haifai tuangalie hivyo, lazima tuangalie pande zote. Hata akisema kule kwa uza simiti, simiti anaonufaika ni kampuni moja tu la simiti, ni kampuni ya simiti peke yake itakaonufaika, lakini mokokaa wanaodhurika ni watu wote wanaonunua mokokaa wanadhurika, na zile pesa zingekuwa zimerotate ndani ya nchi huku katika jimbo watu wote wangenufaika. Kwa hivyo twamuomba Rais wa Kenya, Jamhuri ya Kenya, aje huku Pwani ajionee kwa macho yake wale watoto wenye umri wa miaka 9 na miaka 11 wanavyoathirika na vilevi kama hivi. Hapo atapofanya uamuzi atakuwa amefanya uamuzi wa haki na wasawa. Wassalamu alaikum.
Salam.
Takbir.
Allah.
Kwa majina naitwa Mukhtar Mutami ambaye ni naibu mwenyekiti wa Supreme Council of Kenya Muslims. Kuiambia serikali kwamba wawache double standards. Serikali lazima iwe na uadilifu, wasifanye double standards. Leo wenda Central Province kudai lika ya haramu kwamba haifai, ya wadhuru watu. Leo watukua pesa za kuwapa wakulima wa mongokaa ili wanufaishe, waboreshe maisha yao na biashara yao. Leo watu wale wale, serikali ile ile yapiga vita kila ina madawa ya kulevya, lakini mongokaa kwao si madawa ya kulevya. Imebuniwa kitengo cha NACADA, wamesema, wamewapa nafasi kusema na wamesema ukweli. Leo inkwa wasikilizwa wanasiasa wa kutoka kaunti mbili, waachwa Wakenya wote. Twamwambia rais wetu kuwa muadilifu, kuwa muadilifu kwenye jambo hili. Hili ni janga limetuangamiza sisi watu wa pwani na Wakenya wote kwa jumla. Kwa hivyo twataka usawa, utusikilize na sisi kilio chetu, uangalie yale manufaa ambayo kwamba wayapata watu wachache, kisha uangalie na manufaa na hasara tuipatayo sisi na madhara tuipatayo sisi. Hapo ndio utakuwa umeweka mizani ya kisawasawa. Rais, twakuambia tena, ilikuwa wewe baada ya kuwasikiliza wale uje utusikilize na sisi. Leo cha kutukua hatua ya kwamba wale ndio sawa, hiyo itakuwa umeteleza, na kuteleza nkuanguka. Walihadha, wasalamu alaikum wal afu minkum.
Leo tuko hapa kwa majina naitwa former Councillor Shabi. Leo tuko hapa, jibu moja peke yake kwa rais wetu mpendwa, rais wa Wakenya milioni 50. Rais, wewe sio rais wa Rift Valley na Central. Wewe ni rais wa Wakenya milioni 50. Watu wamekuja kwako na wanatoa kilio chao, wewe unawasikiza haraka bila upande wa pili kusikiza. Mr. President, katiba ya Kenya inasema kila mwananchi ana haki ya kupata maji safi, elimu na matibabu. Leo vipi unageuza katiba mwananchi awe mwendawazimu na awe mzombi? Hatokubali katika nchi ya Kenya yoyote yule ya kwamba atatulazimisha wa pwani kuweza kutumia vitu ambao inaharibu vijana wetu. Mr. President, umesema ya kwamba utamtuma waziri wako wa kilimo kukaa na viongozi wa Mombasa, na tunasema hivi, hatuna haja na waziri wa kilimo kuja Mombasa. Tunakuhitaji wewe uje Mombasa ukae na viongozi wa Mombasa.
Waziri wa kilimo kutoka huko huko.
Kwa hivyo Mr. President, wewe ni mtu mchaji Mungu na unaenda kanisani.
Ana shamba la.
Biblia na Kurani inasema atakapokujia mtu upande mmoja ni lazima usikize upande wa pili. Mr. President, watu wa Mombasa hawatakubali kabisa, na usifikirie pengine tunakukosea heshima, sisi tunakupenda. Leo hii umekuwa Nairobi University kwa sababu kuna mgombano mkubwa kule baina ya makundi mawili, na umeenda kutatua, lakini magombano yetu unataka kutumania waziri. Waziri hatumtaki hapa wala hatokaa naye hapa sisi. Twakutaka wewe uje katika huu mji uone, utembee Port Reitz, utembee kwa Mama Amina, utembee kila kituo cha wendawazimu, ndio ujue nini maana mgokaa sumu katika mji wetu wa Kenya. Kwa hivyo Mr. President, sisi tunakuheshimu sana. Na waomba viongozi wote katika mji wa Pwani tushirikianeni pamoja, wakati ni huu. Sisi hatuna chuki na Waembu, hatuna chuki na mtu yoyote. Mr. President, hii mboga hii ambayo inaitwa mgokaa ingekuwa inaenda kwako Rift Valley, wewe ungekuwa mtu wa kwanza kwenda kuizuia na watu wa nyumbani hawatakubali. Kwa hivyo hii mboga hatuitaki katika mji wa Mombasa kwa vyovyote vile. Gavana ni mtu mmoja na wapwani ni milioni 2. Tutainuka, tutazuia sisi kama walivyofanya wa Central, wakavunja mabaa, wakavunja maklabu, na sisi tutawazuia biashara hii katika huu mji usiweze kufanyika. Kwa hiyo Mr. President, wewe ni rais wetu, tunakuheshimu. Karibu Mombasa, kuja ukae na viongozi wetu, Mama Zamzam yuko hapa na wengineo, ili tuweze kujenga mji wetu, kuokoa watoto wetu wendawazimu na mazombi katika mji wetu. Leo hii watoto wa junior secondary hawako maklasini kwa sababu gani? Walimu wamefanya nini? Wamegoma. Wewe unawasikiza Waembu, unawacha masala ya elimu. Na kuomba Mr. President, wachana na kazi hiyo kwanza, kuja Mombasa. Na tunatoa amri kwa viongozi wote katika pwani, mboga hii ya sumu haitopita. Hii maamuzi sio ya Abdulswamad Sharif Nassir, ni uamuzi wa wapwani milioni 2 waliotoa na viongozi wetu. Mungu awaeke. Salamu alaykum.
Watu.